Nakumbuka mwaka 2018 mkoa wa Geita ulianzisha maonyesho ya teknolojia ya madini katika jitihada za kuwakomboa na kuwawezesha wachimbaji wadogo. Na mwaka huu tutakwenda kwenye maonyesho ya kimataifa ya sita ya teknolojia ya madini. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maarifa mapya watakayoyatumia katika shughuli za uchimbaji, shughuli za utafiti, shughuli za uongezaji thamani, lakini pia pamoja na shughuli za uchenjuaji. Na hivyo tumeona sasa tukamilishe kwa kuanzisha haya maonyesho ya awamu ya sita yanayofanyika katika viwanja hivi vya EPZ vilivyoko katika kata ya Bomba Mbili ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Geita. Kama mnavyofahamu, mwaka jana tulikuwa na maonyesho kama haya na washiriki walikuwa zaidi ya washiriki 250. Mwaka huu mpaka leo tunavyoongea, washiriki ambao wamesha confirm na wameshaingia kwenye maeneo ya maonyesho tunao mpaka sasa hivi washiriki zaidi ya 400. Maana yake ni nini? Maana yake mwitikio ni mkubwa na wananchi pamoja na wachimbaji sasa wameelewa maana ya maonyesho, lakini pia na wafanyabiashara hasa makampuni yanayojihusisha na utafiti wa madini, yanayojihusisha na uchenjuaji, yanayojihusisha na uchimbaji na yanayojihusisha na teknolojia ya uongezaji wa thamani ya madini yetu, wameona umuhimu wa kuja kushiriki katika swala zima la kushiriki maonyesho ya madini. Na sisi kama mkoa tumeshaweka mazingira mazuri kwanza ya kuwapokea makampuni yote yanayojihusisha na utafiti wa madini ili waje na teknolojia mpya, lakini teknolojia rahisi itakayowawezesha wachimbaji wetu wadogo kufaidika na kuijua hiyo teknolojia waweze kuitumia. Lakini la pili, makampuni yote yanayojihusisha na uchimbaji kwa kuja na teknolojia rahisi ili yamwezeshe mchimbaji kuwa na gharama ndogo kuimudu gharama ya uchimbaji kwa kutumia teknolojia mpya. Lakini la tatu ni makampuni yote yanayojihusisha na uchenjuaji ili wananchi wetu waweze kuondokana na zebaki au mercury katika kuchenjua dhahabu, kwa sababu serikali yetu na nchi yetu imesaini protocol ya kuondokana na matumizi ya zebaki. Na tano, makampuni yanayojihusisha na uongezaji wa thamani na hasa makampuni ambayo yanajenga viwanda, viwanda vya refinery, ili tuweze kufikia hatua ambayo nchi yetu sasa itaweza kuhifadhi dhahabu ambayo imeongezwa thamani kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo niwakaribisheni sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wajitokeze kwa wingi na hususan wanaojihusisha na swala zima la uchimbaji, uongezaji wa thamani, utafiti wa madini ili waje kujifunza teknolojia mpya. Nishukuru sana ushirikiano uliopo. TanTrade wamekuwa wakishirikiana na sisi tangu mwaka jana. Halmashauri ya mji wa Geita imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo haya yanafanyika vizuri. Geita Gold Mine umekuwa ndo key sponsor wetu katika maonyesho yetu tangu tuanze 2018 na mwaka huu ndo key sponsor, lakini pia kampuni au taasisi au mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanashiriki maonyesho haya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waombe, maonyesho yamekwisha kuanza jana tarehe 20 ya mwezi wa 9 2023. Leo tunakwenda siku ya pili, kesho tutakuwa na siku ya tatu, na tunatarajia maonyesho haya yatafunguliwa rasmi tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2003 kuanzia saa 6 mchana. Na mgeni rasmi kwenye ufunguzi tumemwalika Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kuja kuyafungua haya maonyesho. Lakini maonyesho haya yatafungwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023, na tunamtarajia na tumemwalika rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kutufungia maonyesho haya. Na tumefanya hivyo kwa kuzingatia mchango wake mkubwa katika kuyajenga mazingira mazuri ya kuwawezesha wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa kuja kuwekeza katika taifa letu na hususan katika mkoa wetu wa Geita. Mwaka huu tayari washiriki kutoka Burundi wameshakuja, na muda mchache uliopita nilikuwa naongea nao hapa. Wanaanza kutembelea maeneo ambako wachimbaji wadogo wanachimba. Na wanatoka ni wachimbaji wadogo wameungana na serikali ya Burundi, wamekuja kufanya matembezi hapa. Na tuna uhakika washiriki ambao wamesha confirm taasisi na mashirika kutoka nje ya nchi ikiwemo China, India, pamoja na makampuni kutoka Kenya, kutoka Malawi, kutoka Burundi, pamoja kutoka DRC Congo. Wanakuja kushiriki maonyesho haya ili wajifunze mambo mapya ya teknolojia, lakini na wenyewe wajifunze namna ya kuorganize maonyesho na hivyo kuweza kuwezesha nchi zao pia kuandaa maonyesho kama haya. La pili, ni watu wangapi wameweza kufaidika na maonyesho haya? Kwa mwaka jana na mwaka juzi, mara baada ya maonyesho tumewezesha kujenga vifaa na miundombinu ya uongezaji wa thamani zaidi ya CIP 10. Maana yake ni nini? Maana yake wananchi sasa wameanza kuelewa umuhimu wa CIP. Kwa sababu kwanza CIP ukiitumia recovery yake ni kubwa sana, yaani kukamata kwa dhahabu. Ukitumia mercury unakamata kwa asilimia 25. Ukitumia CIP unakwenda mpaka kwenye asilimia 99.
Dhahabu iliyoko kwenye mchanga yote unakuwa umeichukua. Kwa hiyo tumeweza kuwezesha mitambo kuletwa, lakini pia kuwezesha ujengaji wa CIP ambazo zinatumika sana katika uchenjuaji wa dhahabu. Mwaka huu tayari washiriki kutoka Burundi wameshakuja, na muda mchache uliopita nilikuwa naongea nao hapa. Wanaanza kutembelea maeneo ambako wachimbaji wadogo wanachimba. Na wanatoka ni wachimbaji wadogo wameungana na serikali ya Burundi, wamekuja kufanya matembezi hapa. Na tuna uhakika washiriki ambao wamesha confirm taasisi na mashirika kutoka nje ya nchi ikiwemo China, India, pamoja na makampuni kutoka Kenya, kutoka Malawi, kutoka Burundi, pamoja kutoka DRC. Wanakuja kushiriki maonyesho haya ili wajifunze mambo mapya ya teknolojia, lakini na wenyewe wajifunze namna ya kuorganize maonyesho na hivyo kuweza kuwezesha nchi zao pia kuandaa maonyesho kama haya. La pili, ni watu wangapi wameweza kufaidika na maonyesho haya? Kwa mwaka jana na mwaka juzi, mara baada ya maonyesho, tumewezesha kujenga vifaa na miundombinu ya uongezaji wa thamani zaidi ya CIP 10. Maana yake ni nini? Maana yake wananchi sasa wameanza kuelewa umuhimu wa CIP. Kwa sababu kwanza CIP ukiitumia recovery yake ni kubwa sana. Yaani kukamata kwa dhahabu. Ukitumia mercury unakamata kwa asilimia 25. Ukitumia CIP unakwenda mpaka kwenye asilimia 99. Dhahabu iliyoko kwenye mchanga yote unakuwa umeichukua. Kwa hiyo tumeweza kuwezesha mitambo kuletwa, lakini pia kuwezesha ujengaji wa CIP ambazo zinatumika sana katika uchenjuaji wa dhahabu. Wakubwa, wadogo, wakati waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki. Lakini kwa wananchi waje kushiriki maonyesho haya, wawe na watoto, kuna sehemu za kubembea. Safari hii tuna wanyama, tuna simba, tuna fisi, tuna kila aina ya wanyama wanapatikana kwenye maonyesho haya yaliyopo katika eneo la EPZ. Lakini vile vile tunawaomba wajitokeze kwa wingi tarehe 23 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 6 mchana ili waje washuhudie Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati akiyafungua maonyesho yetu. Tumejiandaa vizuri mwaka huu, tofauti na miaka mingine ya maonyesho. Tumealika wasanii wakubwa. Msanii mkubwa miongoni mwa wasanii wakubwa atakaokuja kutumbuiza hapa ni pamoja na mchezaji na mwanamuziki na dansa mzuri, dada yetu Zuchu. Atakuja hapa tarehe 23, ataperform na watakuwepo na wasanii wengine. Kwa hiyo wale ambao tunamuona Zuchu akiimba hani hani kwenye TV, sasa Geita na wanakuja kumuona live na tena anapiga bure. Kazi yako ni kuja kuangalia na kuona maonyesho, lakini pia na kushuhudia Zuchu akifanya mambo yake katika maonyesho haya.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.